Mpenzi msikilizaji, leo tunaendelea sehemu ya pili ya simulizi yetu. Wili wasiwasi ulianza kuivaa nafsi yake. Mwili wake uliingiwa na ubaridi kwa jina la yule mtu na habari aliyompa kuhusu jini mla watu, huku yeye akijiita Kifo. Roho yake ilikataa, na wakati huo huo aliikoki silaha yake ambayo alikuwa nayo wakati wote. Sauti ya chuma ilimfanya Kifo ageuke taratibu na kumtazama. Macho yao yakagongana na kila mmoja alipepesa mara mbili na kumkazia mwenzake. Utazamanaji wao haukuchukua sekunde nyingi. Kifo alifinya macho yake kama mtu aliyekuwa anapitia maumivu makali. Wakati huo huo, mkono wake wa kulia ulishika tumbo lake. Macho ya yule yalikuwa makini, yaliufuata mkono ule hadi ulipoishia tumboni kwa yule mtu aliyejiita Kifo. Damu. Macho yake yaliona damu ikiwa imelowesha shati la yule bwana. Hapo ndipo alipogundua kwa nini mtu yule alikuwa anachechemea. Mtu yule alionekana kupitia maumivu makali kutokana na jeraha lililokuwa tumboni mwake, upande wa kulia pembeni kidogo ya mbavu changa. Kwa haraka haraka hakujua kilichomjeruhi mtu yule kwa kiasi kile. Pia hakujua ni muda gani mtu yule alikaa na jeraha hilo na kwa nini muda wote lilikuwa halitoi damu. Na wewe unataka kuongeza jeraha lingine? Kifo aliongea kwa upole huku akijitahidi kuyakabili maumivu yale. Willy alishusha silaha yake chini huku akijitahidi kuikabili aibu iliyomvaa baada ya kufanya kitendo alichohisi ni cha kipuuzi. Huruma ilizonga nafsi yake na haraka alipiga hatua na kuweza kumdaka mtu yule. Baada ya kuyumba na kutaka kudondoka, Kifo alianguka mikononi mwake huku akihema kwa kukwamakwama kwa sababu ya yale maumivu aliyokuwa nayo. Hilo jeraha umefanywa nini? Aliuliza huku akijitahidi kumuinua kwa nguvu zake zote. Kifo alihema taratibu huku akifinya macho yake na kung'ata papi za midomo yake. Ni hadithi ndefu ambayo haiwezekani kusimuliwa katika mazingira kama haya, lakini nitakuelekeza jambo fulani. Aliongea huku akijitahidi kujiweka mbali na mikono ya Willy Kondo. Nifuate bwana mdogo, lakini jitahidi kuudhibiti uoga. Kifo hakikimbiwi, na kwa kuwa umekutana na kifo mimi, basi jua utanuka harufu yangu kila uendako. Aliongea huku akipiga hatua zake kwa mwendo wa haraka, japo hakuonekana kuwa katika utimamu wa mwili. Hebu tembea taratibu, maana una jeraha bichi bado, Willy alimwambia huku akiweka sawa bunduki yake pale begani na kichwani mwake akitafakari kauli ya mwisho ya bwana yule. Unapokuwa katika harakati zozote, inabidi kujali muda. Usifikirie maumivu yako, bali fikiria muda wako. Ukiyafikiria majeraha utakufa na kuacha muda ukitumiwa na wenye uhitaji, wawe wazuri ama wabaya. Kifo aliongea huku akianza kupanda kile kilima alichopita Willy. Maneno ya mtu yule aliyejiita Kifo yalikuwa na utata mkubwa kwenye ubongo wa Willy. Hakuna neno ambalo aliongea na likaeleweka kirahisi. Kila neno lilikuwa limejawa na fumbo ndani yake. Willy hakuwa na la kufanya zaidi ya kumfuata mtu yule kila sehemu aliyopita, na hatimaye wakamaliza kilima kile na kufika kwenye kilele chake, na walisimama huku akitazama pande mbili za mabonde. Bonde moja ni kule alikotokea na bonde lingine ni kule Willy alikotokea mwanzo kabla ya kukutana na mtu yule mwenye jina la ajabu. Wakati mnakuja mlikuwa wangapi? Kifo aliuliza hivyo. Tulikuwa wanne. Watatu wako wapi? Tuligawana njia na tulikubaliana kukutana baada ya nusu saa. Tatizo hilo. Kifo aliongea taratibu huku akitizama mteremko ambao walikuwa wanautizama mbele yao. Kauli ile ikamfanya Willy amtizame kwa mashaka makubwa. Unamaanisha nini? Unakumbuka habari ya jini mla watu? Kifo aliuliza badala ya kujibu. Ndio nakumbuka. Na unawakumbuka wale watu wawili waliokuwa wananikimbiza ndipo nikakutana na wewe? Ndio nakumbuka. Ni 70% kukutana na vijana kurutu wenzako wakikusubiri kwa sababu wamepita njia hii uliyopita wakati unakuja. Oh shit! Willy aliropoka huku akipiga hatua na kuanza kushuka ule mlima ili aende kule walikokuwa wenzake.
Kwa ustadi mkubwa alidakwa ukosi wa gwanda lake lililokuwa limechafuka kwa vumbi na tope. Kwa hiyo nahisi unaweza kuwakomboa kama kweli wapo matatizoni. Bado huwezi kupambana na wale watu. Bado hautoshi kwenye mikono yao, alisema huku akitabasamu kwa maumivu. Lilikuwa ni tabasamu lililoelezea uhalisia wa kile alichomaanisha. Walitazamana na kila mmoja azungumza kwa lugha ya macho, na Kifo alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa. Kuna jitu huko linaitwa Podo. Jitu hilo hata hizo risasi zako baridi haziwezi kulitekenya. Ni katili na aliogopi kuua kabisa. Yaani kwako ni kama linaua kumbikumbi tu. Kifo aliongea huku akianza kupiga hatua ndogo kushuka ule mlima. Kwa hiyo ananitishia? Willy alisema huku akianza kumfuata nyuma. Sasa kama utishiki, nenda ukutane na Podo. Ukimya ulipita na walizidi kukishuka kilima kile taratibu, kwa sababu wasingaliweza kutumia nguvu wakati mmoja ana jeraha linalovuja damu. Dakika 8 zilitosha kuwafikisha hadi bondeni. Muda wote hakuna aliyemsemesha mwenzake na kila mmoja alikuwa anawaza jambo lake. Willy alikuwa anawaza kuhusu mtu yule wa ajabu aliyekutana naye katika pori lile nene. Aliwaza kuhusu uwepo wake ndani ya pori lile akiwa amejeruhiwa vibaya. Aliwaza juu ya jina lake la ajabu kwa sababu hajawahi kusikia mtu anaitwa Kifo. Wewe ni nani hasa na unafanya nini kwenye hili pori? Aliuliza hivyo. Mimi ni Kifo na nipo humu porini kufa. Yeyote atakayekuja kuuliza uliza kuhusu kifo, mwambie follow the money. Follow the money? Ndio, follow the money. Unamaanisha nini? Na ina uhusiano gani na wewe? Bwana mdogo, follow the money, okay? Kifo aliendelea kusisitiza zaidi kuhusu hilo neno ambalo lilimwacha njia panda. Akili yake ilichanganyikiwa na lindi la maswali mengi yenye mshangao ndani yake. Walikuwa bado wanatembea katikati ya pori nene. Kama ungelibahatika kuwasikiliza, ungedhani hawaelewani, japo waliongea lugha moja ya Kiswahili. Wakati Willy anaomba kufafanuliwa uhusiano wa Kifo na neno follow the money, Kifo yeye alizidi kusisitiza uhusiano wa jina lake na hilo neno na kusisitiza endapo angeulizwa na mtu yeyote amwambie hivyo. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa kijana yule ambaye hakuwa anajua lolote kuhusu mafumbo, wala hakujua nini maana ya maneno hayo, maana yalikuwa kama mafumbo na ni fumbo ambalo halikuwa likimuhusu. Huyu mtu anatakia nini mimi lakini? Mbona simuelewi na hadithi zake hizi? Mara jini, mara aseme anaitwa Kifo. Willy alijiwazia huku akizidi kumfuata mtu yule ambaye alionekana kuwa na wasiwasi mkubwa. Wasiwasi wa nini? Hakika hakujua. Wakati akiwa kwenye lindi la kutafakuri, alishangaa akidakwa kwa mtindo wa aina yake, kisha akazungushwa na kutandikwa teke maridadi lililotoka katikati ya mgongo wake na kumsukuma kwa nguvu hadi kwenye kichaka kilichokuwa katikati ya nyasi ndefu. Alianguka kwa kutanguliza mikono huku akitoa kilio cha amaniko. Kabla hajageuka ili ajue anajitetea vipi, alijikuta akijaa vyema kwenye mikono ya Kifo, huku akizibwa mdomo kwa utaalamu wa aina yake. Alipojaribu kufurukuta, alikutana jokali lililomuonya asifurukute tena. Willy alitulia huku akihema kwa hofu. Hakuwa na imani tena na mtu yule mwenye jina la ajabu na maneno yasiyoeleweka, lakini aliwaza kutokubali kirahisi endapo angelijaribu kuendelea kumdhuru. Japo alihusudu uwezo wake mtu yule, uwezo ambao ulimtofautisha mbali na yeye, na hata angelijaribu kupigana naye katu asingeliweza. Nahisi kuna hatua za watu mbele yetu, ndio maana nimekushambulia namna hii ili tujifiche, Kifo alisema huku akimwachia na kumwacha huru, huku macho yake yakimtizama. Umefundishwa namna ya kujificha dhidi ya adui, si ndio? Ndiyo, alijibu Willy. Basi huu ni wakati ambao inabidi uziweke vyema kichwani mwako mbinu hizo. Kwa nini? Kwa sababu zitakusaidia humu porini au hata huko nje ya kambi. Naamini kuanzia leo hautakuwa kuruti tena. Una maana gani? Maana yangu utaipata baada ya kutengana na mimi. Willy alibaki kukodoa macho bila kujua aseme nini.
Moja ya mambo ambayo kamwe hakupenda hata kuyasikia ni kwa siku moja ataiacha kambi ya jeshi na kurudi uraiani. Sasa kuyasikia maneno hayo kwa mtu yule asieleweka ilikuwa ni kama kuchomwa na ncha ya mshale utosini. Jasho la uoga na majuto lilimtoka. Na kwamba kitu kimoja bwana mdogo. Kifo aliongea na kumtoa mawazoni. Aliinua kichwa chake na kumtizama. Chaza hoteli iko Dodoma, na kwenye kibao cha kuhifadhia nguo kuna ufunguo upo na hautumiki. Ufunguo huo ni namba 105. Hakikisha unaupata ufunguo huo, kisha follow me the money. Aliongea kwa utulivu mkubwa na alimaanisha, lakini maneno yake alimwacha njia panda. Aliambiwa. Midomo ilimwanguka tena kwa mshangao. Maneno aliyoambiwa hakuelewa kabisa na hakujua kwa nini mtu yule alikuwa anamwambia habari zile. Maswali mengi yalipita kichwani mwake na aliamua kuchagua swali moja tu alilohisi ni sahihi kuuliza kwa wakati ule. Kwa hiyo namaanisha nikiupata huo ufunguo nitazifikia hizo pesa. Pesa zipi bwana mdogo? Ha? Ulikuwa ni mshangao wa karne kwa Willy. Kichwani mwake alijua tafsiri ya follow the money ni fuata pesa kwa lugha ya Kiswahili. Sasa vipi tena bwana yule aseme sio pesa wakati na ufunguo upo Chaza? Ha? Si ajabu hii. Wakati wakiwa bado wanaeleweshana kuhusu uwepo wao ndani ya lile pori, vishindo vya watu vilisikika vikija upande wao. Wote kwa pamoja walinyamaza huku wakiwa makini kutizama upande wa ile njia. Dakika moja iliyofuata, macho ya Willy aliona kile ambacho hakutarajia. Alipita kijana mmoja alikuwa amevaa gwanda huku akiwa na bunduki yake mkononi. Alikimbia huku akitizama nyuma mara kwa mara na wasiwasi mkubwa ulionekana usoni mwake. Willy akataka kukurupuka kufuatana naye, lakini Kifo aliwahi kumdaka na kumwonya asifanye hivyo. Wakati akiwa bado anabishana, macho yake yalishuhudia mtu mwingine akiwa na bunduki mkononi mwake akijaribu kumkimbiza kuruti yule ambaye alikuwa amechoka na mbio pamoja na hofu ya kukimbizwa na mtu yule. Kwa nini unanizuia kujitokeza kumsaidia rafiki yangu? Nilikwambia tangu mwanzo, huwezi kupambana na hawa watu, wako vizuri kila idara. Na huyo unayemuona anaitwa Cholo, anaua kama anakula karanga, hafai kukutana naye. Kifo alifafanua huku bado akiwa anatizama upande ambao walitokea wale watu waliokuwa wanakimbizana. Lakini tukiwa tunaweza kumdhibiti. Na Willy hakumaliza kauli yake na alikatishwa na Kifo. Ukiona Cholo yuko nyuma ya adui, ujue Podo kapita upande mwingine kwa nia ya kumtangulia adui wao. Hivyo lazima wawili wote kila mwonapo mmoja. Machozi ya hofu yalimtoka Willy. Alilia kwa uchungu huku akijaribu kutafakari na kujenga picha namna rafiki yake atakavyouawa. Lakini kwa nini haya yote yanatokea? Hatimaye alimgeukia yule mtu alijiita Kifo na kumuuliza. Unauliza humu porini au nje ya pori? Popote. Kifo aliguna huku akitoa kadi aliyokuwa ameitoa kwenye ile kamera iliyokuwa shingoni mwake. Humu porini wanaitafuta hii kadi na hii kamera, lakini kikubwa wanatafuta mimi. Vina nini vitu hivi? Utafuta ufunguo namba 105, kisha follow the money. Hakikisha follow the money. Why follow the money? Because it is money. Willy alimkodolea macho mtu yule na yale majibu yake hakuweza kuyaelewa kwa sababu hayakuwa wazi kabisa na hakuna aliloelewa, na kila alipojaribu kuomba kueleweshwa aliishia kuambulia fumbo juu ya fumbo. Kwa nini unanipa mafumbo kila ninapokuuliza? Willy aliuliza na Kifo aliishia kutabasamu. Na yeye aliuliza bila kujibu kile alichoulizwa. Kwa nini unataka kujiunga na jeshi? Alinyamaza kidogo huku akirejesha ile kadi kwenye kamera na kuendelea kusema, ulijiunga ili uajiriwe au ulijiunga ili kutumikia nchi yako? Alimalizia na kusimama. Nijiunga ili niipambanie nchi yangu kwa jasho na damu. Basi fanya nalokuambia. Pata ufunguo na follow the money. Mimi nimepambania nchi yangu vya kutosha, hadi sasa ni zamu yako kuendeleza pale nilipoishia mimi. Mimi ni Kifo na kifo kipo karibu yangu, ila wewe utanuka harufu yangu kila utakapoenda. Na hakumalizia ile kauli yake, alibaki na mshangao wa karne.
Willy alichomoka kama risasi ya jangili aliona simba mbele yake. Bila kutarajia, alichomoka kama mshale kwenye filamu za kizungu. Willy alimkimbia Kifo. Alikimbia kwa sababu ya kutokumwelewa Kifo na habari zake. Pia alitaka kuwahi kumsaidia rafiki yake. Aliamini mafunzo ya kijeshi yangelisaidia kupambana na huyo mtu aliyeitwa Cholo ambaye alikuwa akimkimbiza rafiki yake. Hakujua wengine walipatwa na nini huko walikokuwa, bali alitaka kwanza kumsaidia rafiki yake yule, kisha wajue walipo wenzao. Kifo alitizama pale chini alipotoka Willy Kondo na alibaki akitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa. Kisha aliamua kumfuata nyuma taratibu, huku akiwa anapitia maumivu makali kutokana na jeraha lililokuwa tumboni kwake. Alikimbia huku kamera yake ikiwa kifuani mwake na mkono wake wa kulia ulikuwa umeshika upande ule wa jeraha ambao lilikuwa bado linatoa damu, japo si kwa kiwango kikubwa kama mwanzo. Na hiyo ilikuwa ni dalili mbaya kwake, kwa maana damu ilikuwa imeanza kumuishia mwilini mwake. Roho yake ilikubaliana na akili yake kuhusu mustakabali wa maisha yake. Hakuona kama ana muda mrefu wa kuishi na hakujua ni vipi atakufa, lakini aliamini safari yake ingeliishia pale. Licha kukiwaza kifo, lakini hakukitaka kifo kimkute wakati ambao hajajua hatima ya Willy ndani ya pori lile kubwa na la kutisha. Kukutana kwake na kijana yule aliona kama ni bahati ya mtende kuiona jangwani, lakini kuacha afe mikononi mwa Cholo na Podo ni kosa ambalo hakulitaka litokee angali akiwa hai. Alizidi kufuata njia ambayo aliona Willy akiipita na mbio zake za madenge. Willy Kondo alikimbia kwa kasi akiwa nia ya kumpoteza mtu yule alijiita Kifo. Aliamini atampoteza kwa sababu ya jeraha aliloliona ubavuni mwake na lisingeweza kumpa uwezo wa kukimbia kwa kasi kubwa kama alivyokuwa nayo yeye. Lakini pia alihitaji kuwahi kumwokoa rafiki yake ambaye hakujua atakuwa amekutwa na kitu gani. Wakati huo mbio zake zilimfikisha hadi kwenye sehemu ambayo alikutana na mlalo wa nyasi mbichi. Alisimama na kuanza kuchunguza lile eneo kwa utulivu. Kitu kimoja alichogundua ni kuwa eneo lile ulitokea mtifuano mkubwa kwa muda mfupi uliopita. Alipochunguza aligundua kulikuwa na mburuzo wa kitu chenye kilo kadhaa. Aliamua kufuata mburuzo huo. Hatua kadhaa mbele yake aliona bunduki ikiwa imeanguka chini. Hapo ndipo alipoikumbuka bunduki yake, na alipojaribu kuiweka sawa alibaki akiwa ameachama kama mlevi. Bega lake lilikuwa tupu. Hakukuwa na bunduki. Aliiacha pale alipokuwa amejificha na yule mtu aliyejiita Kifo. Aise, alishangaa sana huku akijishika kiuno chake. Alikuwa amefanya kosa kubwa kuiacha bunduki yake. Si kujilinda tu, hata huko kambini ilikuwa ni kashishi nyingine. Ilikuwa ni kosa juu ya kosa. Jasho la uoga lilianza kumtoka kila sehemu ya kiungo chake. Mikono ilitetemeka, macho yake yaliangukia pale ilipokuwa ile bunduki. Alipotazama vizuri aligundua ilikuwa inafanana na ile aliyokuwa nayo yeye. Zilitofautiana namba tu. Mapigo ya moyo wake yaliongeza kasi kuliko awali. Kuikuta pale bunduki ya aina ile ilimaanisha rafiki yake yuko matatizoni na ndiye aliyekuwa anaburuzwa. Alijaribu kupiga hatua kwenda mbele, alijikuta anashindwa, na alipojaribu kurudi nyuma pia alishindwa. Na mpenzi msikilizaji, unahisi nini kiliendelea? Tukutane katika sehemu inayofuata. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Simulizi Club, elimu na burudani. Kurasa zote za kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika chaneli zetu. Asante sana wewe ambaye unanisikiliza.